Kwa habari, burudani na miziki ya kisasa. 98.8 FM, Chuka University Radio.
8.8 FM. Hizi ni habari za Chuka University Radio.
Na mchana mwema popote ulipo, hujambo na karibu katika habari zetu, ikiwa ni awamu ya saa 7 mchana, na hizi tu ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia mchana wa leo. Viongozi mbalimbali wazidi kuomboleza kifo cha hayati Daniel Toroitich arap Moi. Vijana walalamikia kutohusishwa kwenye mchakato mzima wa BBI. Na watu watatu wafariki katika ajali ya barabarani kule kaunti ya Kitui. Na karibu, naitwa Eileen Chebet.
Hizi ni habari za Chuka University Radio.
Huku Kenya na mataifa mengine yakizidi kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa pili wa taifa hili hayati Daniel Toroitich arap Moi, kifo chake kimetajwa kuwa pigo kubwa kwa taifa hili. Na aliyekuwa mbunge wa zamani wa Ganze kule kaunti ya Kilifi Bwana Noah Katanalanga amesifia uongozi wa Moi akisema hata katika umri wake mkubwa baada ya kustaafu alijaribu kuhakikisha tofauti miongoni mwa viongozi ama katika miongoni mwa viongozi wakuu wa kisiasa zinasuluhishwa.
Poleni sana watu, watoto wa mzee Daniel Arap Moi. Tunamshukuru Mungu kwa miaka aliyompa, miaka si michache, na alitumia vyema kusaidia Wakenya na kuonekana kwamba alikuwa ni kiongozi mwenye kujali maslahi ya wengi, na imekuwa ni pigo kubwa kwetu.
Baraza la wazee kutoka jamii ya Sabaot kule kaunti ya Trans Nzoia limetuma risala za rambirambi kwa marafiki na jamaa hayati Daniel Moi. Mwenyekiti wa baraza hilo Bwana Ruben Butaki amesema kwamba Moi atakumbukwa kwa kuipa jamii hiyo wilaya na kumteua aliyekuwa mbunge wa Mlima Elgon Wilberforce Kisiero kushikilia nafasi ya naibu waziri katika Wizara ya Mifugo na Maendeleo.
The late president had a special place in his heart for the Sabaot people. He was our protector during his lifetime. May his soul rest in peace. Alitupatia Mheshimiwa Wilberforce Kisiero awe ni assistant minister katika serikali yake, na hiyo ilionyesha kuwa aliweza kututambua pia tujumuike na uongozi ya Kenya. Na ningependa pia kushukuru jinsi alivyotupatia district 1993. Ilitusaidia kwa sababu ilitupatia nafasi kujipanga na kupanga vitu vyetu katika hiyo district. Imesababisha maendeleo zaidi katika hiyo Mount Elgon district.
Kwingineko, vijana kutoka kati ya nchi wamelalamikia kutohusishwa kwa vijana katika uendeshaji wa mpango wa upatanishi BBI. Wakizungumza na wanahabari leo hii, vijana hao wamewashtumu wanasiasa kwa kujihusisha na mpango huo na kuwasahau vijana ambao ni nguzo kuu katika uongozi wa baadaye.
When they are coming for the meeting here in Mount Kenya region, we want when that meeting, the meeting day, we be given a platform to give our views, to speak in those forums.
Vijana wakati mwingi na kuanga sisi ni watu wa kupiga kura. Ukiangalia issues kama kukosa kazi, hiyo maneno yote ina affect vijana.
We are talking about even the youths who are in universities. As you know, in our country, we have papers, but we don't have jobs.
Vijana hao kadhalika wameongeza kwamba wataendelea kuwasilisha hoja zao ambazo wangetaka zijumuishwe kwenye ripoti hiyo ya BBI.
The youths, we cannot fit all in the offices, but we need money to do the business. We have seen that the women benefiting from other sector, like now affirmative action. But when you look at the affirmative action, it is not supporting that youth to the way it is supposed to be supported.
And we would like to ask the president to listen to the youth so that we can support this initiative fully.
Hizi ni habari za Chuka University Radio.
Kwingineko, watu watatu wameripotiwa kufariki baada ya pikipiki waliokuwa wakisafiria kugongana ana kwa ana na gari la serikali ya kaunti ya Kitui eneo la Baria karibu na mji wa Kibwezi kwenye barabara kuu ya Kibwezi kuelekea Kitui kaunti ya Makueni. Naibu kamishna wa Kibwezi Vitali Zogura amesema kwamba watu wawili walifariki papo hapo huku mtu wa tatu akifariki muda mfupi tu baada ya kufikishwa hospitalini Kibwezi Amref, na kwa sasa miili ya watatu hao imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti kwenye hospitali ya Makindu.
Ajali ilitokea katika barabara ya Kibwezi Kitui katika area inaitwa Baria, around 10 kilometers from Kibwezi town kabla ufike Kisaani. Ajali ili involve gari ya county government ya Kitui ambayo ilikuwa inaelekea Kuelekea upande ya Kitui kutoka Kibwezi, kulikuwa pia na motorbike ambayo iliweza kugongana nayo na wawili waliweza kufa hapo hapo na mmoja aliweza kupelekwa katika hospitali ya Kibwezi, lakini pia aliweza kuaga dunia.
Kule kaunti ya Isiolo, baada ya mbuzi wapatao 600 kuibwa katika maeneo ya Tuluruba Isiolo Kaskazini mwezi uliopita na wezi wanaoaminika kutoka kaunti jirani ya Samburu, sasa imebainika kwamba mbuzi takriban 107 walipatikana katika eneo hilo, na baada ya viongozi wa usalama kutoka kaunti zote mbili pamoja na wenye mbuzi kukutana kule Archers Post Samburu Mashariki ili kuwakabidhi wenyeji hao mbuzi. Wenye mbuzi walikataa mbuzi hao wakisema wale walikuwa tu ni mbuzi ambao ni wagonjwa.
Mashangao ambaye tulishangaa sana tulipokuja hapo, tuliona kitu tofauti. Kuna mbuzi jina ni mbuzi, lakini hata mkiangalia watu wa media, hiyo si mbuzi ambaye ya kawaida. Waliokota mtoto ya mbuzi na ile mbuzi ambaye mgonjwa walikusanywa. Licha ya mbuzi yetu ambaye ilichaguliwa, sisi kama wenye waathiriwa ya huyu mbuzi, mimi kama kiongozi yao, tunalia kwa serikali na hatuwezi kubali kamwe kuambia hii mbuzi iweze kupelekwa Isiolo, kwa sababu sio yetu, kwa sababu sio namba ya mbuzi yetu, na hatuwezi kubali kamwe kulazimisha kuambia tupokee kitu ambaye sio yetu.
Kadhalika, wenyeji hao wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuwasaidia kusuluhisha tatizo hilo, haswa kwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i kuhakikisha usalama wa kutosha.
Unajua ile majambazi watu 18 inajulikana jina yao, mbuzi yako kukosekana, badala anashika mbuzi ya Samburu anarudishia sisi, naenda kuleta chakazi ile mbuzi ile inakufa peke yake. Tunaapiza kwa Dr. Matiang'i, serikali angalie sisi haki.
Hatuchukui hiyo mbuzi na tunaomba Deputy County Commissioner ambaye tumeandamana naye kutoka County Isiolo asijaribu kuchukua na kupokea mbuzi.
Hizi ni habari za Chuka University Radio.
Kwingineko, vijana zaidi ya 50 wamekamatwa katika vituo mbalimbali vya usafiri kule kaunti ya Nyeri kufuatia malalamiko ya wasafiri kuwa vijana hao wanajihusisha na uhalifu. Wengi wa vijana hao wamekamatwa kufuatia kukosekana kwa sare pamoja na stakabadhi ya kuonyesha wanapofanya kazi kwenye operesheni inayoendeshwa na kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Bwana Adel Nyange.
Nimetoa amri kuanzia leo ya kwamba mtu yeyote ambaye hajaandikwa na sako, mtu yeyote ambaye si driver ya gari fulani, mtu yeyote ambaye si conductor ya gari fulani, kuanzia leo mahali wanatakiwa wakae ni jela.
Mwisho, idadi ya wenyeji wanaoenda hospitalini kukaguliwa kuhusiana na saratani kutoka kaunti ya Kitui ingali inaongezeka, huku serikali ya kaunti hiyo ikizidi sasa kutoa wito kwa wenyeji ama wakazi wa eneo hilo kujitokeza kwa wingi ili kuweza kukabiliana na janga hilo la saratani. Afisa mkuu katika Wizara ya Afya katika kaunti hiyo Bwana Richard Muthoka amesema kwamba takriban zaidi ya watu 170 tayari wamepatikana na dalili za ugonjwa huu wa saratani.
Kama county tumeanzisha registry. Kwa hivyo tunaweza sema hiyo ni hatua nzuri ambayo tumechukua ndio tupate at least kuelimisha watu wetu na tupate kujua ile statistics ama hesabu ya watu ambao wanapigana na hii ugonjwa ya saratani. Kwa registry ya Kitui County kuna watu ambao tayari tumefanya diagnosis kwa hospitali na tumeweza kubaini kwamba kuna watu 174 ambao wamefanywa diagnosis tukaconfirm kwamba hao watu wako na ugonjwa wa saratani.
Kadhalika, Bwana Richard amesema kwamba serikali ya kaunti hiyo itagharamia matibabu ya wale ambao watapatikana na ugonjwa huo wa saratani.
Kama county government ya Kitui tumechukua hatua kwa kuhakikisha kwamba tumeestablish lab ambayo inaweza kufanya diagnosis, na once mtu akishagunduliwa kwamba akona ugonjwa wa saratani tunamweka kwa registry na anaanza matibabu.
Hizi ni habari za Chuka University Radio.
Na huo ndio mwisho wa awamu yetu ya kwanza kwa sasa. Tunaelekea upande wetu wa pili tupate habari za biashara, spoti na kisha penyenye zake Beki Mwanja.
Sarafu na mauzo.
Hujambo na karibu kwenye habari za biashara awamu ya saa 7 mchana. Jina langu ni Brian Chacha. Mapato katika soko la hisa la Nairobi NSE yaliongezeka mara tatu hadi bilioni 37.1 mwezi wa Januari mwaka huu, haya yakidhihirisha kuongezeka kutoka mwezi wa Disemba mwaka uliopita. Mapato ya mwaka uliopita yalifikia bilioni 18.23 kufuatia sherehe za Krismasi mwezi wa Disemba. Aidha, kushuka kwa mapato hayo kulishuhudiwa mwaka wa 2018 katika kipindi cha Januari hadi bilioni 37.58, hii ikifuatiwa na bilioni 50.98 kipindi kama hicho mwaka uliopita. Muungano wa kampuni za mawasiliano kati ya Telkom na Airtel utacheleweshwa kwa miezi 4 huku kampuni hizo mbili zikingoja maamuzi ya mahakama kuhusu masharti yaliyowekwa. Muungano huo ulisema kuwa masharti waliopewa na mamlaka ya kudhibiti shughuli za biashara na kampuni CAK ifutiliwe mbali. Aidha, kulingana na kipengee cha mamlaka ya CAK, suluhisho lafaa kutolewa kabla ya miezi 4 kukamilika. Zikiwa ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika kitengo cha biashara. Ungana nasi tena katika habari zijazo tukupashe zaidi. Jina langu ni Brian Chacha.
Mchana mwema mwanamichezo, imewadia wakati mwingine wa kutamba na hizi za viwanjani awamu ya saa 7 mchana. Langu jina Sho Adoli. Shirikisho la michezo ya volleyball limetangaza mashindano ya kuwania klabu bora bara Afrika kwa akina dada mwezi Aprili kule Misri. Kocha wa timu ya taifa Malkia Strikers ambaye pia ni mkurugenzi wa kiufundi ya klabu ya KCB Paul Bitok ametaka shirikisho la mchezo huo hapa nchini kuhakikisha ligi ya mchezo huo umefanya kuwa mahiri na kuzinufaisha kabisa timu za humu nchini wakielekea kushiriki kwa mashindano hayo bara Afrika. Bwana Bitok, viwanja duni huathiri vipi wachezaji?
Kama KCB imekuwa professional club, hatutaruhusu wale wachezaji ambao tumewalipa in good condition waende kucheza tena kwa nyasi. Tuliona mwaka jana tulipoteza captain wa Kenya Pipeline tuka kwa injury kwa sababu ya condition ya uwanja kule Kapsabet. So naomba federation tuelekee ile kiwango ya calendar of events ya FIVB.
Je, kuna uwezekano wako kunyakua tena kombe hilo kutoka mwaka 2012?
Mara ya mwisho Kenya ilishinda ilikuwa 2012, ambayo imechukua muda mrefu sana timu ya Kenya kupata ile taji. Maslahi yao tumeweza kuiangalia mzuri. Ukiangalia salary ya mchezaji itakuwa kama mchezaji mwenyewe anacheza kule Europe. Tumewezesha kupatiana program ya miezi 3 ambayo tumeanza tayari. So tuko lengo ya kwanza mwaka huu ni kushinda taji la Afrika alafu National League 2020.
Na nje ya mipaka kwenye rubaa za kimataifa, nyota wa Barcelona Lionel Messi ameelezea ghadhabu zake kwa matamshi ya mkurugenzi wa spoti ya klabu hiyo Eric Abidal, ambaye amedai kwamba wachezaji hawakuwa wanajizatiti vilivyo wakati wa zamu ya kocha Ernesto Valverde. Kocha huyo alitimuliwa mwezi jana na nafasi yake kuchukuliwa na Quique Setien. Messi amesema kuwa wakati mmoja Abidal aliwahi chezea Barcelona, kwa hivyo hakufaa kutoa matamshi kama hayo. Na kule Old Trafford, kiungo wao raia wa Ufaransa Paul Pogba ameelezea marafiki wake angali na msimamo wake wa kuondoka Manchester United mwisho wa msimu huu. Na mwanaspoti kufika hapo na tia kikomo, naondoka, lakini nasema wacha utambe. Langu jina Sho Adoli. Mchana mwema.
Penyenye za Mwanja.
Karibu kwenye meza ya penyenye. Leo nimemnasa Memphis Depay. Amezaliwa tarehe 13 Februari mwaka 1994 mjini Moordrecht, Uholanzi. Amechezea PSV Eindhoven, Manchester United na sasa yupo Lyon kule Ufaransa. Depay alifunga mara mbili kwenye mechi yake ya kwanza kuchezea PSV dhidi ya VVSB mwaka 2011. Mwaka 2013 Oktoba alinyakulia taji lake la kwanza miaka miwili baada ya kuchezea Uholanzi. Akiwa na miaka 20 na miezi 4 alikuwa mchezaji mchanga zaidi kufungia Uholanzi kwenye kombe la dunia. Depay alishawahi kuwa mmoja wa wachezaji ambao waliorodheshwa kwenye orodha kuwa ni mchezaji mchanga bora duniani, lakini Paul Pogba akanyakua. Wengi wanamjua sana kama mchezaji mchoyo uwanjani baada ya kutoa assist 3 pekee kwa msimu mmoja kule PSV Eindhoven, Uholanzi. Kilichonishangaza kwa Memphis Depay ni kwamba unapomwona na chale mwilini usishangae, kwa maana ni sababu yake. Kulingana na jarida la The Express tarehe 7 Mei mwaka 2015 siku ya Alhamisi, Memphis Depay alisaidiwa sana na babuye ambaye alimnunulia buti na kumrai acheze soka. Imekuwa penyenye za mwanja.
Na ndizo habari za Chuka University Radio. Asante sana kwa kuchagua stesheni hii kama stesheni yako nambari 1 kwa sasa, na kuacha mikononi mwa wana Mashup kwa burudani zaidi. Kwa heri kwa sasa, naitwa Eileen Chebet.
Kwa habari, burudani na miziki ya kisasa. 98.8 FM, Chuka University Radio.